Madai ya waliokuwa wafanyakazi wa kiwanda cha Mgololo. Madai haya ndugu zangu, huko nyuma tulilipa, mwekezaji alilipa, serikali ililipa, lakini bado kumetokea madai mengine. Nimemleta waziri wa mipango na uwekezaji aje kuwasikiliza. Amewasikiliza, tumepokea madai, tunakwenda kuyahakiki, na yale ambayo yataonekana ni madai ya halali serikali italipa. Ndugu zangu, hakuna ambaye haki yake hataipata. Lakini swala jingine ni kiwanda cha chai cha Mufindi, Mufindi Tea and Coffee Company kwa kampuni ya DL. Huyu bwana amefanya biashara kama sekta binafsi, alikuja akataka mashamba ya chai, tumempa, lakini inaelekea katikati hapo biashara imemwendea vibaya. Lakini tulikuwa katika mazungumzo naye kwa muda mrefu, lakini wiki hizi zilizopita amefanikiwa kupata fedha kutoka mabenki yetu Tanzania, na fedha zile jana alianza kulipa wakulima wanaomdai bilioni 2.7 nadhani. Ameanza pale Njombe, ameanza kulipa. Ana madai ya wafanyakazi atayalipa. Lakini katika mkopo ule pia kuna fedha za kufufua kiwanda, kuweka mashine mpya ndani ya kiwanda ili aanze uzalishaji. Tunambana aanze uzalishaji. Kama biashara imemshinda, tumeunda timu ya kufanya tathmini ya mashamba yote ya chai. Kama wawekezaji watakuwa wameshindwa, serikali itachukua mashamba yale chini ya vyama vya ushirika. Zao la chai tutaliendeleza, tutaendelea kutafuta masoko na Tanzania itajike katika uzalishaji wa chai. Ni zao letu la siku nyingi, hatuwezi kuliacha mtu mwingine atuharibie.